Karibu sana kwenye Tinga namba 1. Hii ni Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Leo tarehe 10 Septemba mwaka 2021, Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameweza kufanya mazungumzo na viongozi wa vyama vya ushirika nchini na ameweza kutoa mikakati yake ambayo itakwenda kuwasaidia wakulima.
Another working tool tulionayo ni ilani ya uchaguzi. Another working tool ni budget document ambazo tunazitengeneza kila mwaka. Sijui tumeelewana ndugu zangu? And then mtatengeneza, mimi nipate tu mwezi wa 10 kwamba kila subsector na chama na vyama vyake umetengenezwa mkakati wa kuweza kufikia lengo letu. Our main objective, export value ndani ya kipindi cha miaka 5 hii angalau idouble tufike $2.2 billion, lakini lengo kuu ni kufikia dola bilioni 5. Sijui tumeelewana ndugu zangu eh? Kwenye component ya export. Lakini namna gani tunaongeza thamani na masoko ya ndani kwa mazao ambayo yanaweza kujitengenezea soko yenyewe kwa yenyewe ndani ya nchi. Sijui tumeelewana ndugu zangu eh? Ndani ya nchi. Ni namna gani tuna revive ushirika kutoka ushirika wa kukusanya ushuru na tozo kwenda kwenye ushirika wa kibiashara. Sijui tumeelewana ndugu zangu eh? Yaani ni namna gani? Kwa hiyo hivi vitu vyote ninawaomba mkae mjadiliane, naamini kikao cha leo ndio cha kwanza, mtengeneze a roadmap ya namna gani mtakutana kila bodi na mazao yake na vyama vyake. Pamba watajifungia kivyao, tumbaku watajifungia kivyao, korosho watajifungia kivyao, sukari watajifungia kivyao. Every crop iwe na mkakati wake, na namna gani tunawafanya wakulima wetu wawe na mazao ya kuwaingizia kipato commercially, sio subsistence, yani sio kupata mapato ya kujikimu, mapato ya kibiashara yenye faida, angalau awe na mazao, cycle ya mazao 3 mpaka 4 kwa mwaka. Kama analima tumbaku, namna gani anapata zao la pili, zao la tatu, zao la nne ambayo yatatupatia fedha. Yupo hapa ndugu Kirenga, nimemuinvite kwenye kikao hiki, na nadhani kikao kingine ambacho mtakuwa mnafanya nitamuomba also Professor Nyange, nitamuomba jamaa wa Dalberg, hawa waweze kuwasaidieni kwenye kutengeneza hizi roadmap kwa kuangalia masoko kwamba okay, mkulima wa korosho tunampa zao la pili, zao gani na soko lake ni lipi? Je, tunahitaji uwekezaji wa wapi? Vitu gani tunataka kuwekeza? Kwa sababu kwenye kudevelop agriculture kuna zao ambalo ni uti wa mgongo. Kwa hiyo unachagua labda tumbaku ni uti wa mgongo. Sasa tumbaku itaibebaje alizeti? Korosho itaibebaje ufuta? Sijui tumeelewana ndugu zangu. Mua unambebaje mkulima wa Malinyi anayezalisha ufuta? Unambebaje mkulima yule wa miwa anayezalisha mpunga? Mnanielewa? Lakini namna gani tunaingia kwenye value addition sisi wenyewe? Leo kama nchi tumefungua masoko, tunahangaika, tuna compete, na lazima kichwani mjue kwamba nazalisha pamba naenda kushindana na nani? Nazalisha korosho nashindana na nani? Nini proposition yangu sokoni? Hivi vitu vyote lazima mvijadili, na waombeni sana sana sana. Tulikuwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Kusini. Tulivyokuwa Kusini, mraji si tulikuwa wote? Hapana. Ulikuwepo eh? Tulikuwa na Makamu wa Rais, Malema alikuwepo. Makamu wa Rais akasema, nashangaa kwa nini umaskini Kusini ni mkubwa wakati zao la korosho lina thamani kubwa. Majibu yake ni rahisi. Baada ya kufanya critical analysis, jibu ni dogo tu. Mkulima wa Kusini wa korosho anategemea korosho peke yake.
Mwaka mzima kwa miezi 12 ndio zao pekee analo litegemea. Sasa sisi ushirika namna gani tunamfanya mkulima wetu wa korosho awe na mazao manne ambayo tutayauza kupitia ushirika wake? Mimi diwani wangu mmoja ni mkulima wa pamba, kauza pamba, kavuna safari, kapata hela, kaenda mnadani, anaenda kununua kule Usukumani tunasema ng'ombe nganga, ng'ombe zilizokonda, alafu anazinenepesha. Nikaambia unaziuza lini? Akaniambia, mheshimiwa, mwezi wa 12. Yaani yeye haweki hela benki. Akihama hapo Nzega pale maroli ni mengi kwenda Burundi, Rwanda. Huwa ananunua mpunga, anaukoboa. Anafanya nini? Halafu maroli yakipita anapakia gunia chache, anavuka boda, anaenda kuuza Kigali mchele. Mnanielewa? Lakini Kongo hawalimi. Kwa nini tusiende kuuza mahindi Kongo? Nimeona ndugu yangu wa Ufipa press conference yenu mnalia kweli kweli kwamba NFRA haijanunua. NFRA ikinunua mahindi mengi hayawezi kuzidi tani 100,000, 200,000, 300,000. Mwaka huu tumezalisha ziada zaidi karibu tani milioni 1. Nilikuwa nawaambia mrajisi tulivyovutana vutana kuhusu stakabadhi ya ghala Shinyanga. Shireku si mko hapa? Shireku. Hivi mlitafuta hela ya kuendesha stakabadhi ya ghala, si ndio eh? Mlitafuta kiasi gani mlienda kukopa? Haya. Sasa nyinyi mnakopaje? Watu wa ushirika wa kusini huwa mnaenda kukopa kuanzisha stakabadhi ya ghala benki, yani ili muendeshe stakabadhi ya ghala mnakopa? Huwezi kukopa kwa ajili ya kuendesha stakabadhi ya ghala. Mimi ungekuja umeniambia nataka nikope safari hii ninunue choroko au dengu ya wakulima wangu, nikauze. Nikafanye nini? Nikauze. Ningekwambia njoo haraka sana, njoo nikusaidie na masoko yako hapa, yako hapa, yako hapa. Badala ya wewe kukopa ili uendeshe mfumo wa stakabadhi ya ghala. Yaani unakopa ununue magunia kwa ajili ya kuendeshea stakabadhi ya ghala, si ndio? Unakopa kwa ajili ya kuendesha mfumo wa stakabadhi ya ghala. Is wrong. Yani from the day one una design mpango wako umeshaukosea. Kopa kwa ajili ya kutrade. Mfumo wa stakabadhi ya ghala ili uendeshe, wewe una kitu hiki tu, una wakulima, si ndio? Si wakulima ndio unao na mazao yao. Mwendesha ghala anatakiwa awe na ghala. Mwendesha ghala ndio atakodi ghala. Wewe utatangaza tenda, utapata wasambazaji wa vifungashio, utavileta, anayelipia kifungashio ni mnunuzi. Siku ya mwisho baada ya kifungashio kufanya nini? Zao kununuliwa. Ikibaki stock unaiweka store, inakuwa carried forward. Ndivyo wenzenu wote wa kusini wanaoendesha mifumo ya stakabadhi ya ghala. We Sunamku unakopa hela benki kuendesha stakabadhi ya ghala? Hafanyi. Matokeo yake ukikopa unabebesha chama chako mzigo wa riba, na mzigo wa riba unalipwa na mkulima, kwa sababu wewe huna kitu kingine. Your main asset ni numbers of the farmers na zao walokuzalishia. Na mimi niwe very clear, kama nitakuwa Wizara ya Kilimo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sintaruhusu ushirika ambao unatengeneza liability kwa wakulima wake. Nitausaidia sana ushirika unaowaza kuwa competitive kwenye soko la ushindani. Niwaambieni hivi, mbolea yote ya India yote aggregate, mnunuzi mkuu ni ushirika. Ethiopia, mimi nazungumzia masoko makubwa ya kilimo duniani. Brazil ni ushirika.
Why? Because cooperative zao ni commercial. Zimehama kuwa wakusanya tozo na ushuru. Nilimwambia makamu wa rais, huwezi kuziona hela za korosho kwa sababu mwendesha ghala wa korosho sio mtu wa kusini. Msafirishaji sio mtu wa kusini. Msambaza viuatilifu sio kusini. Si ndio jamani? Si tunazungumzia income outflow, wachumi wako hapa. Yaani ile korosho ikiuzwa shilingi moja, shilingi elfu, ikiuzwa 3,000, 50% ni gharama za uzalishaji. Aliyetoa huduma za uzalishaji hayuko kwenye ukanda huo. Maana yake unahamisha ile hela kutoka ukanda ule unaipeleka wapi? Kwingine. Leo kila kilo ya korosho inachajiwa shilingi 30 na kitu ya ghala, shilingi 40 na kitu ya usafiri. Sawa? Kwa nini vyama vikuu vya ushirika visiwaze viwe na kampuni yake ya usafirishaji, iwe inajiendesha kibiashara peke yake? Cherehani mwaka huu umekodi magari yenye thamani ya shilingi ngapi kubeba pamba? Wastani unaweza ukatumia shilingi ngapi? Mmenielewa lakini? Kwa hiyo kuna siku lazima ufikirie Kaku aown maroli yake ili kupunguza operation cost, au aanzishe kampuni ya kwake ya ndani ya usafiri. Kwa hiyo mimi nitaomba jamani, mkae muendelee na majadiliano. Natoka kidogo, nimepata dharura. Haya ndio niliowaza. Nitaomba mwezi wa 10 mrajisi na Malema na viongozi wote wa ushirika na wakurugenzi wa bodi nipate document inahusu sukari, what is our strategy, namna gani tunaenda kwenye smallholder, what do we need kwa kushirikiana na ushirika to move forward, kwa sababu tuta protect sekta ya sukari, lakini kuna siku tutatakiwa kucompete na global market, si ndio? Namna gani tuta export siku moja sukari nje sisi